Anasema kwamba ikiwa chini kifanyike nini na suluhisho lake ni nini? Kama homoni ya prolactin au homoni ya maziwa itaonekana ipo chini kupita kiasi, kitu ambacho kwa wanawake wengi sana, kwa sababu wamezoea kwamba kila akienda kufanya vipimo anaambiwa tu ipo juu, kuna wakati mwingine huwa inashuka ghafla. Kwa hiyo sasa kama imeshuka na imeonekana bado kupanda imekuwa ni changamoto, hakikisha unafanya mambo haya nitakayoenda kukuelezea. Jambo la kwanza, hakikisha umefanya vipimo mara kwa mara kugundua ni kwa sababu gani imepelekea ile homoni kushuka. Huenda ni kutokana na matatizo hususan ya insulin resistance au kutokana na matatizo hasa ya tezi ile ya pituitary inapitia shida, lakini pia huenda unapitia changamoto nyingine ambazo zinazochochea hali hii iwepo. Lakini mambo ya kufanya ni kuhakikisha kwanza, kama una mwili mkubwa au kama unaonekana una uzito mkubwa, kupunguza uzito. Lakini pia hakikisha kwa control stress, huenda upo busy sana na majukumu, hakikisha pia unaweza kupunguza. Lakini pia jambo lingine, hakikisha unaweza kufuatia namna gani unaweza kupata usingizi wa kutosha walau kuanzia masaa 6 mpaka masaa 8. Lakini jambo lingine ni kucontrol lishe, yani nini unachokula, ni nini unachokula na kwa muda gani. Hii itaenda kupunguza hii hali ya hii homoni kama inapitia matatizo. Ila pia jambo lingine ni kutibia kuanzia kwenye chanzo cha tatizo, yani sio tu kuweka sawa hii hormones, hapana, lakini pia kuweka sawa hormones nyingine zinazopelekea changamoto hii iwe ni endelevu kwa. Jambo la mwisho, hakikisha unafuatilia vizuri kwa kliniki kama uliambiwa uhudhurie kliniki, kwa sababu wakati mwingine huwa zinakuwa ni changamoto ya lifestyle au mtindo wa maisha ambao mtu anaopitia ndio unaochochea homoni ishuke kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kama utaweza kufuatilia vizuri, basi utaweza kurudi kwa hali ya kawaida, na ndio maana yake kwenye programu yetu ya Nipo Nawe katika safari yako kuita mama, akina mama ambao walipitia changamoto ya either homoni ya prolactin ilikuwa ipo chini sana au ilikuwa ipo juu sana, waliweza kupata msaada huu na wakafanikiwa, hususan kwenye swala zima la kufanikiwa kubeba ujauzito.